Kimsingi zoezi hili la uwekaji wa anwani za makazi katika wilaya yetu ya Kigamboni limeenda vizuri. Katika unajua hili lina hatua kwa hatua. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza ni swala zima la utambuzi wa maeneo hayo, mitaa, yani kwa ujumla, utambuzi kwa ujumla wake. Kwa hiyo katika eneo hili tumefanikisha kwa asilimia 118. Kwa hiyo unaona ni kwa kiwango gani limefanikiwa. Lakini pia zoezi linaloendelea sasa hivi ni pamoja na kuweka namba. Kama mmeshapita kwenye baadhi ya nyumba, mmeona kuna namba ambazo zimewekwa, lakini pia kuweka vibao vile vya barabarani kuainisha ile mitaa na zile nguzo za kwenye barabara ambazo tunaziona ambazo zinabeba majina ya mitaa. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri kwa Kigamboni, tuko katika nafasi nzuri kama ambavyo umesikia, na tuko kwenye zoezi hili, hatua hii ya pili ambayo ni kuweka namba za nyumba, kuweka vibao pamoja na kuweka na hizi nguzo kwenye barabara. Na hili linaenda sambamba na uhakiki wa zoezi zima kwa ujumla wake, kwa maana je, aliyepewa namba moja katika mtaa fulani ni kweli ni fulani, ni Juma huyu tunayemzungumzia hapa, ama aliyekuwa mtaa fulani ndio huyu ambaye tuna taarifa zake zinazomuelezea hapa au vinginevyo. Kwa hiyo tuko kwenye nafasi nzuri na tuko kwenye hatua nzuri. Hii ya mwisho ambayo tunaenda nayo ya uhakiki wa taarifa inaenda sambamba na kuzingatia awamu ya kwanza na ile awamu ya pili, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tunalifanya zoezi hili kwa ufanisi mkubwa na baadaye ili liweze kuwa na tija. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema kwamba kwanza niwashukuru wana Kigamboni, wananchi kwa kutoa ushirikiano wa kutosha, lakini pia niwaombe na niwasisitize waendelee kutoa ushirikiano. Maelekezo tumekuwa tukiyatoa katika mikutano na maeneo mbalimbali ambayo tunakutana na wananchi wetu, jinsi gani ya ushiriki wao moja kwa moja.